Okay, YouTube ni siku nyingine tena ndani ya Simulizi Arena. Ni mimi yule yule Big Fella, mtangazaji wako maarufu kabisa, mwelevu mnyenyekevu wa upande mzima wa michezo ndani ya YouTube channel hii ya Simulizi Arena. Na leo ndugu msikilizaji, tutaweza kuongelea kidogo kuhusu mtanange wa jana wa fainali baina ya USM Alger ya huko na Algeria pamoja na Dar Young Africans ya nchini Tanzania. Niko na ndugu yangu hapa anaitwa Mr Enjoy Football. Nitaenda kumuuliza maswali machache kuhusu mtazamo wake wa mechi ya jana, tuweze kumsikiliza mchambuzi huyo. Bwana vipi mama?
Salama kwema.
Kwema kabisa. Habari ya siku nyingi ndugu yangu.
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu anasaidia. Kila kukicha mambo yanaenda.
Sasa ndugu yangu, jana pale Alger nchini Nigeria katika uwanja wa 5 July ndio ulifanyika mtanange wa fainali ya conference au shirikisho ya baina ya USM Alger pamoja na Dar Young Africans. Ya vipi game ya jana unaichukuliaje kwa ujumla, yani kwa upande wako wewe?
Kwa upande wangu nashukuru kwa sababu nimeshuhudia, nimekuwa ni miongoni mwa watu ambao tumeweka historia ya kushuhudia fainali timu kutoka Tanzania kwa maana ya Dar es Salaam Young Africans, machampioni wa ligi yetu. Tumeshuhudia mchezo mzuri baina yao SM Alger, Waarabu hao, japo matokeo hayakuwa rafiki kwetu kwa maana ya kwamba tumeshinda lakini hatukuchukua kombe. Hicho ndio kitu ambacho kinaweza kikawa kitu disappoint kwa upande wetu, lakini all in all Watanzania, umri wangu, umri wako na wengineo ambao tumebahatika kushuhudia finali hii tumeenjoy, kwa sababu last time tuliambiwa kwamba ni mwaka 93 Watanzania walishuhudia timu kutoka Tanzania ambao ni Simba Sports Club kucheza finali, lakini sasa wengine sisi hatukuwepo, na pengine kama tulikuwepo tulikuwa wadogo, kwa hiyo hatukubahatika kushuhudia, lakini hii tumeshuhudia tukiwa na akili zetu, tukiwa na mitazamo yetu. Yeah, we proud kuwa katika session hiyo.
Okay, hapo umezungumza kwamba Dar Young Africans waliibuka na ushindi lakini haukuwa favor wao kuchukua taji lile. Na ni ushindi wa ugenini na hali ya uwanja ulikuwa mashabiki wengi sana, yani ni condition ngumu sana. Hii inaonyesha kwamba morali ya wachezaji wa Yanga ilikuwa juu sana kwa mchezo ule, tofauti na jinsi watu walivyotegemea. Una lipi la kusema kuhusu hilo?
Yes, according to performance tulikuwa better. No doubt, kila mmoja akashuhudia mechi, tumemiliki mpira, tumetengeneza nafasi nyingi, japo wakati mwingine haikuwa nzuri kwa upande wetu kwa maana kwamba hatukuweza kuzitumia zote, lakini kwa uchache wake tulizozitumia, tumeshuhudia mpira mzuri. Lakini sasa ujue kwa sisi kwa huku Afrika tofauti na wenzetu Ulaya. Wenzetu Ulaya kuna kitu kinaitwa goli la ugenini, maana washaliondoa, lakini kwa sisi huku bado inatumika. It means kwamba mwenyeji SM Alger tumemfunga goli moja, yeye akikuja Dar tufunga goli mbili, 2-1. Sisi tumepata goli moja, maana yake aggregate ikawa inasomeka 2-2. Lakini inakuja kutuondoa sheria ya kwamba wao kwetu, kwa maana kwao ugenini wamepata goli mbili, lakini sisi kwao tumepata goli moja. Ndio kilichotuondosha na ndio kitu ambacho kimewapa wao taji. Lakini according to performance tulikuwa well done, tulikuwa tumewaoutshine asilimia kubwa kuanzia nyuma eneo la ulinzi, na kitu ambacho kini surprise sana mimi kwa Mwalimu Nabi. Ndio maana mimi Mwalimu Nabi wakati mwingine namuita ni mathematician wa upande wa uwanjani, kwa sababu kwenye ulimwengu tunaoishi kuna wataalamu wa mathematics kama kina Isaac Newton, kina David Hilbert. Lakini sasa kwa upande wa football mimi Nabi napenda kumuita ni mzee wa mahesabu makali sana, yani ni mtaalamu wa hesabu sana yani. Tulitegemea eneo la kati ataanza na Bangala, Yannick Bangala ambaye natural number 6 ni mkabaji. Lakini surprise na kisoma kile kikosi nakuta kuna masenta beki watatu wameanzishwa kwenye ile lineup. Alafu kuna fullbacks kwa maana Shabani Juma na Lomalisa ambao wale huwa tunawatem kwamba wakishavuka mstari wa kati wanakuwa ni kama ni wing backs. Ushaelewa? Unahitaji kuwa namba 6 ambaye natural number 6 kuweka balance wakati ambao wale wanapandisha mashambulizi. Lakini sasa ajabu ni kwamba nani Mwalimu Nabi anatu prove wrong kwamba yeye ni mkali wa hesabu. Kaja bila Bangala, kaja na Sure Boy na Mdasiri eneo la kati. Manake nini? Nitahakikisha kwanza na defense eneo langu, naacha salama. Ndo maana halisi ya kwanza na beki wengi. Manake Yanga isipokuwa na mpira walikuwa ni kwenye shape wanasomeka mabeki watano, walinzi watano. Yanga haina mpira. Lakini Yanga ikiwa na mpira, manake wabaki mabeki watatu wakati, kwa maana Dickson Job, Ibrahim Bacca na Mwamnyeto kapteni. Zile fullbacks zinakuwa Zimepanda. Kwa hiyo wale watatu unakuwa wanaugawa uwanja sasa kwa ajili ya kuibalance timu ikipoteza mpira. Ushaelewa? Kwa hiyo sasa pale kati pakamsaidia Nabi kuongeza zaidi mashambulizi kwa sababu aliweka viungo wenye hapendi kukaa na mali mguuni kama Sure Boy. Anapenda akamate mali, atanue jicho, aachie. Alafu pembeni akawa na huyu Mzambia nani? Mzambia nani huyu namsahau. Msonda akawa anacheza kama winga, alafu na winga nyingine akawa anacheza huyu Mkongomani. Yes, yule Mkongomani Tuisila Kisinda. Tunamfahamu ni winga wa mwendo. Kwa hiyo sasa ile pale ikawa na faida kubwa kwa mwalimu Nabi kwamba nitajilinda, lakini bado nitakuwa na watu ambao wanaweza kutembea. Alafu good luck kwake kwa ni kwamba alikuwa na wachezaji kwa mamu kujitoa. Yaani jasho la kila mchezaji ukimwangalia kila mmoja yuko serious na mchezo, anahitaji mchezo. Ukiangalia kina Joyce Lomalisa wanazuia, wanapandisha timu, kina Shabani Juma walikuwa tayari kujitolea kwa ajili ya timu, yaani walikuwa tayari kufa kwa ajili ya taifa, kwamba we are here for revolution, kwamba hatuhitaji kurudi na aibu nyumbani. Yeah, of course walifanikiwa japo haikuwa kwa asilimia hizo kutokana na mategemeo ya wengi kwamba tulihitaji kuchukua taji, imeshindikana, lakini hatukupoteza mchezo nyumbani ugenini.
Na wengi walitegemea angepoteza pengine ule mchezo ugenini.
Yes, ndo maana kuna interview baada ya mechi hapa nyumbani niliwaambia kwamba kitu kikubwa ambacho tunaweza tukawawini Waarabu ni psychology, kwamba kuna mengi ambayo tunaweza kuzungumza kujiandaa uwanjani, lakini kitu kikubwa zaidi ni psychology, kwamba wale watajaa uwanjani watakuja na mambo mengi, lakini at the end of the day sisi kisaikolojia wachezaji wako tayari kuitumikia timu, wao tayari kujitoa kwa ajili ya timu, wasisikilize makelele ya watu. Umeona kama jana Baruti amerushwa, kuna muda refa anasimamisha mchezo kwa ajili ya kusubiri ile moshi wa mabaruti uishe, lakini mwisho wa siku wachezaji bado wapo kwenye game, hawakutoka kisaikolojia. Ile pale ni kitu kikubwa sana ambacho technical bench ya Yanga ilifanya.
Yes, technical bench ilifanya kazi kubwa sana Mr Enjoy Football kama ulivyosema. Na kutokana na hali ya mchezo jinsi ulivyokuwa, condition nzima, yani mashabiki vurugu zao zile za wanafanya, toughness ya game, ugeni ule, Yanga kwa kweli wanastahili pongezi au mapokezi ya kama ya kifalme kidogo, kwa sababu ni jambo la kishujaa walilofanya, ni jambo zuri. Au unazungumziaje kuhusu hilo?
Yes, kwangu mimi siwadai waidominate mchezo. Yeah, ni mambo tu kwenda tu vizuri katika kusherehesha zaidi, kwa sababu tuliwa outshine kila kitu tulifanya bora kwa ajili yao. Yeah, mapokezi unavyozungumza kweli kwamba walistahili, of course walistahili. Tena walistahili kupigiwa hata ngoma fulani hivi ya heshima, lakini kutokana labda na mazingira ya kwamba watakiwa wafike wasafiri kwenda Mbeya kwa ajili ya mechi ya ligi kuu, inaweza ikawa ni changamoto kidogo, na hawezi kuweka userious kidogo wa haya mapokezi ambao watapokelewa, japo kuna watu lazima wajitokeze watawapokea, lakini sasa haitakuwa na ile just wao kutokana na ratiba inavyowabana, sababu najua saizi concentration ya Mwalimu Nabi ni kumalizia michezo miwili ya ligi kuu, wacheze finali ya Azam, maisha mengine yaendelee.
Haji Manara amewaomba wakazi wa karibu na airport hususan wa maeneo ya Gongo la Mboto, Mbagala, Vingunguti wajitokeze kwenda kama kuwasherehesha, yani kuwapokea kwa shamla shamla na shangwe. Ni jambo zuri.
Jambo zuri, nikiwa kama mchezaji nashuka kwenye ndege naona watu wananipokea, kwa pamoja kwamba nimepoteza sijaja na kombe, nimekuja na medali tu, lakini kuna watu wamethamini jasho letu wamekuja kutupokea. Ni kitu kizuri ambacho kinanitia hamasa mimi kama mchezaji kwamba okay, kumbe nilichokifanya wameona umuhimu wangu japo sijafanikiwa kwa ile level, lakini wamethamini kwa kile nicho kidogo changu ambacho nimekifanya. Kwa hiyo ni kitu kizuri ambacho kitaendelea kuwatia hamasa wachezaji.
Tukizungumzia swala zima la hamasa pamoja na zawadi, yani kwamba zawadi zinakuwa zinatolewa kwa wachezaji kwa ajili ya kuongeza hamasa. Kama ulivyosema, mashabiki wanawazawadia wachezaji wao kwa shamla shamla, na CAF wamewazawadia medali ya pongezi kwa walipofikia. Na Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan naye ana zawadi yake kwa ajili ya vijana hawa mashujaa wa Yanga. Amewaalika kwenye dina. Hilo unalizungumziaje?
Ya, kwangu mimi ni kitu kizuri sana. Ni kitu kizuri ambacho na ni kitu cha kuheshimiwa zaidi. Kuna kuwashangilia mashabiki, kuwapokea mashabiki, afu na mwaliko wa Ikulu. Yule ni rais, sio mjumbe wa nyumba kumi kusema kwamba akinialika mjumbe wa nyumba kumi watajua tu watu wa mtaani kwangu. Maana yake hapa ni jambo la kitaifa. Yaani ule muda wa dina kila mtu, kila Mtanzania ataelewa kwamba wachezaji wa Yanga wako pale, wako na Mama Samia, rais wa nchi. Ni kitu cha heshima sana, ni kitu cha kujivunia, ni kitu ambacho mama akathamini jasho la vijana uwanjani ambavyo wamejaribu kuipambania nchi, kuipigania bendera, mwisho wa siku mambo hayakwenda vizuri, lakini kwa hicho kidogo ambacho wamekipambania tunahitaji kuwathamini. Mama akawathamini, why sisi tusithamini? Kwa nini tusiwape heshima ambao wanastahili? Kwa hiyo mwaliko wa mama ni kama ujumbe fulani hivi kwa wanamichezo wote kwamba hem, tujaribu basi kuthamini hata kile ambacho wamejitoa wachezaji Kwa ajili ya taifa, pamoja kwamba hayakutimia 100%, lakini kwa 90% ambazo wamefanikisha kufikia mpaka hapo walipofikia, tuheshimu basi hata hicho kidogo. Kwa hiyo kwangu mimi ni kitu cha heshima, kitu cha kujivunia, na hata wao naamini walikuwa wamechukua katika ukubwa na ustahili.
Yes, ndugu msikilizaji, huyu ni Mr. Enjoy Football ambaye tulikuwa naye kwa muda huu tukisikiliza maoni yake, uchambuzi wake juu ya swala zima la Yanga na mechi yake walioicheza jana pale jijini Alger. Ya, na swala zima la mambo ya kualikwa kwenye maakuli tunasema. Basi na sisi kama Simulizi Arena tunaweza tukasema kwamba tutawaalika Yanga kwenye hafla kidogo. Ya, unasemaje? Au ndugu yangu vipi?
Yeah, tutafanya hivyo kwa kidogo chetu tulichonacho. Naamini ndugu yangu Bwana Shabani Kamwe atatukubalia ombi letu na watakuja, tutawalika.
Huyu tutamweka meza moja na kocha mkuu.
Yeah, Mwalimu Nabi yule bana, mimi kwangu mimi ni he's my role model. Yani kwa upande wa michezo, the way anavyoiandaa timu yake, jinsi maarifa yake anavyobadilisha timu, sabu zake zile akizifanya, akili yake akiutazama mchezo na kuja kwamba ni okay fine, fulani kashindwa na mwingiza fulani, kwangu mimi ni kivutio kikubwa mno. Yani maarifa yake kwangu mimi ananivutia sana. Kwangu mimi nitafurahi sana kukaa naye meza moja tuzungumze naye kwamba okay Mr. Nabi, kuna hiki na hiki nimekipenda, nahitaji nijifunze zaidi.
Yes, ni jambo zuri sana Profesa Nabi analifanya kwa inspire vijana wa Kitanzania kuupenda mchezo, kuuelewa zaidi na kuuchambua vizuri. Basi ni mimi mtangazaji wako Big Fella ndani ya Simulizi Arena. Basi usisahau kusubscribe katika YouTube channel ya Simulizi Arena kupata mambo mengi, story mbalimbali za mapenzi na mambo mengine ya hususan ya soka, michezo na kila kitu kinachoendelea nchini Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania. Usisahau vile vile kulike hapo chini ili twende sawa, na kuna hiyo button ya kengele hapo unaweza ukaitap kidogo, ni kama notification ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata material yetu tunayoyapost hapo jijini YouTube. Mpaka siku nyingine tena, msikilizaji, nashukuru sana.